Na mbali na hayo, serikali imewaagiza maafisa 19 wakuu wa serikali wanaohudumu katika afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua kwenda kwa likizo ya lazima mara moja.
Na agizo hilo lililotiwa saini na katibu wa utawala Patrick Mwangi linaonyesha uamuzi huo ulifanywa kufuatia mchakato wa kikatiba unaoendelea kuhusu naibu rais.
Haya yanajiri huku seneta wa Busia Okiya Omtatah akikosoa serikali kwa kuchukua hatua hiyo.
Waraka uliotolewa Ijumaa tarehe 18 Oktoba unaagiza maafisa wakuu 19 wakiwemo washauri 10 wanaohudumu chini ya Rigathi Gachagua kuelekea nyumbani mara moja. Wakuu wa idara katika afisi ya naibu rais pia wameagizwa kuwateua kwa maandishi maafisa wa chini watakaosimamia idara zao. Maafisa wote wanaohudumu katika kandarasi za ziada pia walifutwa kazi. Waraka huo uliotiwa saini na katibu mkuu wa utawala Patrick Mwangi na kunakiliwa na mkuu wa wafanyikazi na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei unaonyesha uamuzi huo ulifanywa kufuatia mchakato wa katiba unaoendelea kumwathiri naibu rais. Hatua hii hata hivyo imekosolewa na seneta wa Busia Okiya Omtatah na baadhi ya viongozi wa vijana chini ya chama cha kikomunisti cha Kenya.
They were not working for Gachagua. That's another misconception. They were serving the office of the vice president. They were not serving the person of Gachagua. Whether you like Gachagua or hate him, the deputy president is an institution in this country. And those people have got work to do. I know he had assignments to do, deal with coffee and tea, assignments to deal with devolution, assignments to do what. Who does that work when they suspend all these people? Do we shut down those dockets?
Women who have borne the brunt of brutality, violence and loss during the recent protests led by the Gen Z. Many of us have lost husbands, children, sons and daughters to the heavy-handedness of the police, and nomination of the Professor Kithure Kindiki as deputy president-elect only reopens fresh wounds and amplify the collective anger of the women and men across our nation.
Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Baringo pia wametoa wito kwa naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua kukubali uamuzi uliofanywa na bunge wa kumtimua.
Enjoy yourself in the village now, because ulikuwa unataka kwenda village na wachumba wamesema wewe enda village. Tulete mtu ambaye anajua kazi ya kuunganisha Kenya, ile mtu ambaye anajua uongozi ya nchi.
Kitu ambayo nakuadvise, wacha kuzungusha nchi hii. We need to move forward. Tumekaa hapa sana kwa muda mrefu na kuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu.
Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu kuchukuliwa kwa nafasi ya Rigathi Gachagua Alhamisi ijayo. Gichoki Wachira, Dira ya Magwiji.